Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi cha Adelante, kipindi ambacho kinakujia katika kupitia Hope Channel Tanzania, na ninayezungumza nawe kwa siku ya leo, jina langu ninaitwa Mchungaji Nashon Lameki, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato ninayehudumu katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na kwa wale ambao wangehitaji ushauri ama kutuma ujumbe, waweza kunitafuta kwa namba ya 07 15 33 86 00. Waweza kutuma ujumbe kwa WhatsApp ama ujumbe wa kawaida, lakini pia unaweza kunifuatilia katika Instagram, natumia jina la Pastor Nashon pasipo kuacha nafasi. Na kwa siku ya leo ninakukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya neno la Mungu. Na somo letu la siku ya leo lina kichwa kinachosema kurudi nyuma, na fungu letu kuu litakalotuongoza ni kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 na lile fungu la 21. Ninakukaribisha tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa uwezo wako unaookoa wa dhambi. Tunasihi sasa Roho wako Mtakatifu atuongoze na anene nasi, alitafsiri neno lako liweze kueleweka kwetu, na kila mmoja mmoja muone Yesu Kristo katika neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Neno la Bwana linasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Mtazamaji, hii ni sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka na lile fungu la 21. Kitabu cha Kutoka ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu, jina lake anaitwa Musa. Musa alizaliwa katika kipindi ambacho taifa la Waebrania walikuwa katika mateso, katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Na Musa anapozaliwa kulikuwa tayari kuna sheria ama tamko ya kwamba watoto wote wa Kiebrania watakaozaliwa wa kiume sharti watauawa. Lakini neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 ya kwamba mama yake Musa alimtazama kijana wake ya kwamba ni kijana wa kupendeza, ni kijana mwema, kwa hiyo hakumruhusu apatwe na mabaya. Kwa uwezo wa Mungu, Musa akahifadhiwa kwa muda wa miezi mitatu. Na baada ya miezi mitatu mama yake akatengeneza kisafina na kukiweka katika mto, mahali ambapo binti Farao alikuwa akishuka mara kwa mara kwenda kuoga. Na neno la Bwana linasema binti Farao alipokitazama kile kisanduku na kumkuta mtoto ndani, akamchukua na akampatia jina la Musa, maana yake aliyeokolewa kutoka majini. Na Musa anachukuliwa na kufanywa kuwa mtoto wa binti Farao, na anakuwa Musa katika nyumba ya Farao. Hali Musa akiandaliwa kuwa mtawala baada ya Farao. Na Musa anachukuliwa pia akiheshimiwa kwa sababu kwa tamaduni zao walitambua na kuamini ya kwamba huyo alikuwa ameletwa na Mungu wa bahari, Mungu wa Kimisri. Kwa hiyo alichukuliwa na kutendewa mema wakati wote. Kitabu hicho hicho cha Waebrania 11 inazungumza kwamba Musa akapata elimu yote ya Kimisri, yote yote, wala hakuna chochote Musa ambacho hakujifunza. Kwa nini? Kwa sababu walifahamu ya kwamba miungu yao imewapatia. Mtazamaji unayenitazama, yawezekana nawe Mungu amekupatia watoto, na hao watoto sijajua ni kiasi gani unawatazama, lakini Mungu ndiye anayewapatia watu watoto. Lakini hata yule adui shetani pia hufanya vivyo vivyo, maana wako wengi wanaokwenda kwa waganga kutafuta kupata watoto. Ninataka nikutie moyo ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wako watu wamekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne katika ndoa yao hawajabarikiwa watoto. Usikate tamaa. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwombe Bwana, mwombe Mungu, naye Mungu atakupatia watoto. Musa anaandika kitabu cha Kutoka chenye maana ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na kitabu hiki cha Kutoka kinatolewa katika lugha ya Kiyunani yenye maana ya Exodus, ama neno linaitwa Exodus, lakini wanaotumia Kiingereza wakalitoa pia ikaenda kuitwa Exodus. Na Exodus ama Exodus ni kutoka mahali na kwenda eneo jingine. Kwa hivyo wana wa Kiebrania wanaondoka. Wanaondoka wapi na wanakwenda wapi? Wanaondoka katika nchi ya Misri. Katika sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, Bwana alikuwa amemwahidi Abraham ya kwamba atampatia uzao, lakini pia atampatia nchi ya Kanaani. Na Bwana alikuwa amemwambia Abraham ya kwamba uzao wako utakwenda katika nchi moja ya Misri na baadaye watakaa utumwani kwa muda wa miaka 400 na baadaye nitalikumbuka hilo taifa na kuja kulihukumu. Kwa hivyo Musa anatupatia habari za taifa la Mungu, taifa la Waebrania, kitu gani kiliwapata na mambo gani yalitokea katika maisha ama safari yao. Na wanaondoka wana wa Kiebrania wanaondoka katika nchi ya Misri. Kitabu hiki cha Kutoka kina sura zipatazo 40. Sura ya kwanza hadi sura ya 12 ni wana wa Kiebrania bado wapo katika nchi ya Misri. Lakini sura ya 12 na lile fungu la 31 hadi sura hii ya 18 na lile fungu la 27, wana wa Kiebrania wapo katika safari yao, wapo nyikani wanatembea. Na sura ya 19 hadi sura ya 40 wana wa Kiebrania wapo Sinai. Na kitabu hiki cha Kutoka kinabeba ujumbe gani? Kinabeba ujumbe ambao Mungu analikumbuka agano. Inabeba mafundisho makuu ya Mkristo ya kwamba Adamu pamoja na Hawa, wazazi wetu wa awali, walipotenda dhambi, wote walikuwa katika utumwa wa yule adui Ibilisi na Shetani. Na Bwana akamtuma Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili kuja kutukomboa, ili kuja kumkomboa Adamu, ili kuja kunikomboa mimi pamoja na wewe, ili kuja kuukomboa ulimwengu, kama neno la Bwana linavyonena katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na lile fungu la 16 ya kwamba Bwana aliupenda ulimwengu, Mungu akampenda ulimwengu akamtuma Yesu Kristo mwana wake. Inabeba pia habari ya agano ya kwamba Mungu anatazama maagano. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu anayeangalia maagano. Analikumbuka agano la Ibrahimu na Isaka na Yakobo na Israeli taifa lake. Leo tunafanya maagano na viapo vya ndoa, viapo vya ubatizo. Mtazamaji unayenitazama, Mungu anaangalia hayo maagano. Mungu anaangalia hizo ahadi na hivyo viapo ulivyoviapa, maana yeye ni Mungu wa maagano. Kama ndoa yako hakuna amani, yamkini ni kwa sababu ulivunja viapo ama maagano ya ndoa. Yawezekana pia maisha yako ya Kikristo na ya kiroho na ya kiimani hayako imara mahali fulani, ni kwa sababu umeiacha kweli ya neno la Mungu, umeacha viapo ulivyoagana na Bwana Mungu wako. Na taifa hili la Waebrania ni taifa teule, taifa la Mungu. Mtazamaji, nataka nikutie moyo na kukukumbusha ya kwamba wewe ni uzao mteule.
Wewe sio mtu wa kawaida. Wako watu hawana amani, wako watu wanalia, wako watu wana mawazo, hawajui ya kwamba wao ni uzao mteule. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 fungu la 5 ya kwamba bali wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Mtazamaji, ninakutia moyo ya kwamba usikate tamaa wala usiwaze ya kwamba wewe ni mtu mwovu usiyefaa tena machoni pa Bwana. Neno la Mungu linaniambia, Bwana anasema wewe ni uzao mteule, taifa takatifu. Yawezekana shetani alikulaghai nao ukamwacha Bwana na kuiandama miungu mingine. Wakati huu ninakutia moyo na kukwambia wewe si wa kuandama miungu, rejea ukamche Bwana naye Mungu atakubariki. Sura hii ya 14 neno la Bwana linasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kwa kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Mtazamaji, tunajifunza kurudi nyuma. Kuna jambo hapa ambalo Bwana anatamani mimi pamoja na wewe tuweze kulipata kwa wakati huu. Ni nani ambaye anawapeleka wana wa Kiebrania nchi ya Kanaani? Ni Mungu ambaye anawatoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, anawapeleka Kanaani. Wakiwa safarini, ni Mungu kiongozi wao, anawaongoza hatua moja baada ya hatua nyingine. Sura hii ya 14 fungu la kwanza na fungu la pili linasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Jambo la kwanza tunalipata ya kwamba ni Mungu aliyemwambia Musa. Mtazamaji unayenitazama, je, Mungu amekwambia neno gani? Je, Mungu anazungumza nawe kila siku, anakwambia nini? Je, hata siku ya leo Mungu amezungumza nawe neno gani? Tunajua ya kwamba neno la Mungu, Biblia, ndilo neno la Mungu, ndivyo Mungu anavyozungumza nasi. Je, leo umeisikiliza sauti ya Bwana kwa kusoma neno lake? Je, umechukua na kutenga muda wako kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, Biblia? Je, umeisikia sauti ya Bwana? Hapa Musa anaisikia sauti ya Bwana. Wakristo wengi, waumini wengi hawana muda wa kuisikia sauti ya Bwana. Tenga muda wako, sikiliza Bwana akizungumza nawe. Jitengee ratiba, hakikisha ya kwamba siku haipiti bila kujifunza Biblia. Kwa nini? Ni kwa kuwa Kristo katika kitabu cha Mathayo 4 fungu la 4 anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ulimwengu wetu huu ulioharibika, uliojaa mambo mengi ya kuchukiza na ya udanganyifu mwingi, Mungu angejifunua kwako kupitia neno lake ili uweze kujua udanganyifu wa shetani, uweze kuokoka. Fungu la pili, waambie wana wa Israeli kwamba warudi nyuma, warudi na kupiga kambi mbele ya Pihahiroth. Ni Mungu anatoa maelekezo, kana kwamba wana wa Kiebrania walikuwa wako mahali pengine, na sasa Mungu anawaambia hapana, hapana, Musa, waambie warudi wapige hapa kambi Migdol. Migdol ni jirani kabisa na bahari ya Shamu. Mtazamaji, yawezekana ulikuwa mahali ambapo Mungu alipokutazama alisema sio mahali sahihi. Na hata wakati huu yawezekana pia unanitazama hauko mahali sahihi. Kwa nini? Yawezekana upo katika dhambi. Yawezekana upo katika matendo yasiyofaa. Yawezekana upo katika ibada za mizimu, za sanamu. Yawezekana upo katika ndoa za mitala, ndoa za wake wengi. Yawezekana upo katika mahusiano zaidi ya wanaume au wanawake wengi. Upo katika hali hiyo. Mungu ana neno nawe, anakwambia urudi, rudi hata Migdol. Ni nani atakayesikia sauti ya Bwana akubali kurudi hata Migdol? Wana wa Kiebrania wanatii sauti ya Bwana. Je, utatii Mungu anapokuambia uzishike amri zake 10? Je, utatii Mungu anapokuambia ufanye kazi kwa siku 6?
Je, utatii Mungu anapokuambia mwanangu, acha hicho si kitu chema, acha hiyo ni dhambi, ninaichukia? Je, utakuwa tayari kutii na kufanya kama Bwana anavyokuamuru? Wana wa Kiebrania walitii, Musa alitii, nami ninakuombea ya kwamba Bwana akusaidie uweze kuwa mtii. Hili fungu la 21 neno la Bwana linasema wana wa Kiebrania walipoona jeshi la Farao linakuja, wakalia, wakalia, wanalia machozi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua watakufa. Oh, inawezekana wako watu Mungu anapowaambia mwanangu, acha huyo mwanaume hakufai, mtu anasema Mungu, unajua huyu mwanaume ndiye ambaye huhudumia familia yangu. Lakini Mungu anapotizama anasema wewe unatenda dhambi kwa sababu una mahusiano na mume wa mtu na mke wa mtu, acha. Lakini wako watu wanasema huyu huyu ndiye ambaye amekuwa akinipatia chakula. Wengine katika ibada za mizimu na sanamu wanajua ya kwamba wasipokwenda kwa waganga kwa ajili ya biashara zao hawatofika popote, hawatofanikiwa. Mungu anawaambia mwanangu, mwanangu, toka huko katika ibada za mizimu, rudi hapa unitegemee mimi. Na wenyewe wanajibu na kumwambia Mungu, Mungu, najua ya kwamba biashara hii imesimama kwa sababu nimeendelea kufanya matambiko na uganga, maana nisingefika mahali hapa. Mungu anahitaji urudi nyuma, urudi nyuma ili akubariki. Mungu anahitaji urudi nyuma. Anajua ulikuwa mahali ambapo sio sahihi, ni kweli anajua. Leo kupitia ujumbe huu na kupitia neno lake anasema rudi mwanangu, rudi hata Migdol, maana ninahitaji kukuokoa. Wana wa Kiebrania hawakujua ya kwamba kurudi kwao Migdol kulikuwa na mpango maalum kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Ni nani anayejua ya kwamba ukiacha dhambi Mungu atakubariki? Ni nani anayejua ya kwamba ukiachana na huyo kijana, maana umekuwa katika mahusiano ambayo yanamchukiza Mungu, unasema ni mchumba wako, lakini bado unazivunja amri za Mungu. Mungu anasema ukimwacha urudi Migdoli, nina mpango wa kukuokoa, kukusaidia, maana ninajua ya kwamba umefika wakati unahitaji kuolewa ama unahitaji kuoa. Mungu anajua, ndio ninafahamu unao watoto, nami ninahitaji watoto waweze kwenda shule, ninajua. Mungu anajua. Mtazamaji, anajua ya kwamba umekuwa katika mahusiano hayo ni kwa sababu maisha ni magumu, anajua. Lakini leo anahitaji urudi nyuma, urudi nyuma ili Bwana akusaidie. Anahitaji uache dhambi, maana umekuwa ukimchukiza Bwana kwa muda mrefu. Anahitaji urudi nyuma tena hata Migdol ili Bwana akusaidie. Taifa la Waebrania ni mfano wangu pamoja na wewe unayenitazama, ya kwamba Bwana anahitaji kutupatia mashauri ya kila siku, mahali gani tunapaswa kutembea. Umekuwa katika biashara haramu kwa muda mrefu. Mungu anapokutazama anasema, mwanangu, rudi nyuma hata Migdol. Rudi, acha biashara. Biashara haramu haifai. Kuuza mwili wako hakufai. Kuuza madawa ya kulevya hakufai. Kuuza viungo vya wanadamu hakufai. Hakufai. Rudi. Mungu anakwambia mwanangu, rudi, rudi, rudi hata Migdol. Ni nani atakayesikia sauti ya Bwana leo ikimwambia rudi? Umekuwa katika mahusiano na mume wa mtu, umekuwa katika ibada za mizimu, umekuwa ukiwaendea manabii wa uongo, umekuwa ukijitajirisha mahali ambapo kwa kweli unajitajirisha, lakini katika kumkosea Mungu. Mungu akusaidie urudi leo kwa Bwana. Wana wa Kiebrania wanaona tayari kuna bahari. Bahari ni kizuizi. Ni kweli, yawezekana uchumi ni kizuizi kwako. Yawezekana mahusiano ni kizuizi kwako. Yawezekana biashara ni kizuizi kwako. Yawezekana kazi ama ofisi uliopo ni kizuizi kwako. Yawezekana hata jamii au watu ama rafiki unaoishi nao, unaotembea nao kila siku kila siku ni kizuizi kwako. Umekuwa ukitamani kuwa mcha Mungu, lakini umekuwa ukipata kizuizi kwa marafiki zako. Wakati mwingine umesema kabisa sitotenda dhambi tena, sitotenda dhambi tena, lakini kwa sababu unao marafiki ambao wanakuongoza katika dhambi, umekuwa ukianguka kila wakati. Musa anachokifanya, hamwambii Mungu, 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 kausha hii bahari. Hapana. Wala Mungu mwenyewe hamwambii Musa, Musa, sasa ninakausha hii bahari ili mpite. Hapana. Kana kwamba Mungu anataka kunifundisha somo hili mimi pamoja na wewe, ya kwamba wakati mwingine vizuizi katika maisha vinaweza visiishe, vinaweza visiondoke, lakini pamoja na kutokuondoka, mimi ninao uwezo wa kufanya kitu ili uweze kupita katika vizuizi hivyo. Vizuizi vya magonjwa, ninao uwezo, ninazo nguvu za kukufanya upite katika hivyo vizuizi. Musa ananyosha fimbo yake, ananyosha mkono wake, ananyosha mkono wake. Namuona Musa akimlilia Mungu, akimwomba Mungu. Ni wangapi ambao leo watainua mikono yao na kumwomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie? Ni wangapi? Musa anatufundisha. Ni viongozi wangapi? Ni baba na mama wa familia wangapi ambao wananyosha mikono yao wakimbilia Mungu kwa ajili ya kuleta wokovu katika familia zao? Ni viongozi wangapi kanisani? Ni wachungaji wangapi kanisani leo ambao wananyanyua mikono yao, wananyosha mikono yao mbinguni na kumwomba Mungu, Mungu wa mbinguni nisaidie, leta wokovu katika hali hii niliyo nayo. Musa ni kiongozi anayekumbuka kunyosha mkono, na anaponyosha mkono, eti Biblia inasema Mungu akarudisha nyuma bahari, akarudisha nyuma bahari. Ni kana kwamba Mungu ana uwezo wa kurudisha nyuma vizuizi vyote vilivyokuwa mbele yako. Je, kizuizi chako ni nini, mpendwa unayenitazama? Ni nini wakati huu unasema hiki ni kizuizi kwangu? Ni nini? Mungu ana uwezo wa kukirudisha nyuma. Mungu hakikaushi, hapana, badala yake Mungu anakirudisha nyuma. Mungu anarudisha nyuma. Aliwahi kurudisha madaraja 10 katika siku za mfalme Hezekia. Hezekia alikuwa ameugua na alikuwa afe, lakini akamwomba Bwana na Mungu akarudisha nyuma. Ni kana kwamba Mungu alirudisha siku za Hezekia mfalme wa Yuda nyuma, na hatimaye akamwongezea miaka 15. Katika sura ya Wafalme wa Pili 20 lile fungu la 6 lile fungu la 9. Lakini pia katika kitabu cha Yoshua sura ya 10, Mungu aliwahi kurudisha nyuma jua likasimama ili Yoshua pamoja na Israeli waweze kushinda. Mtazamaji, inawezekana umekuwa ukiomba Mungu aondoe vizuizi, lakini somo hili linaniambia ya kwamba Mungu hakuondoa bahari, isipokuwa alirudisha nyuma, alirudisha nyuma na wana wa Kiebrania wakapita. Wakati wanarudi nyuma, ndipo njia ilikuwa ikionekana na wana wa Kiebrania wanatembea, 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 wanatembea. Wanatembea kwenda wapi? Wanatembea kuendelea mbele. Mtazamaji ulioko hapa, yawezekana vizuizi vimekuwa vikiondoka, lakini haujui. Leo amka, tembea, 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 maana si kazi yako kuondoa vizuizi, bali ni kazi ya Mungu kuondoa vizuizi, avifanye virudi nyuma ili wewe uendelee kuwa na safari iliyonyooka. Omba leo Mungu arudishe nyuma vizuizi ili uweze kutembea safari yako ya imani, usianguke. Je, umeanguka katika njia yako? Simama tena. Bwana ana haja nawe. Bwana anakusudi nawe. Anahitaji utembee tena katika njia iliyo njema. Biblia inaniambia ya kwamba bahari ya Shamu ikagawanyika na wana wa Kiebrania wakapita hali salama kabisa na wakafika ng'ambo. Mungu hapa alitumia vifaa vingapi? Kwanza, Mungu alitumia fimbo ya Musa. Pili, Mungu alimtumia Musa kunyosha mkono. Tatu, Mungu alitumia upepo kufanya wana wa Kiebrania waweze kupita. Upo katika changamoto, unamwomba Bwana. Mungu anazo njia maelfu, maelfu, maelfu. Wana wa Kiebrania bila shaka walihisi ya kwamba Mungu angewaletea boti, lakini Mungu alituma upepo, alituma upepo, alituma upepo, alituma upepo. Leo Mungu aweza kutuma upepo. Umeomba kwa ajili ya upate ada ya shule, inawezekana ulikuwa ukiwaombea watu fulani ili wakupatie, lakini Mungu aweza kumleta mwingine ambaye haukumtarajia. Umekuwa ukiomba amani katika ndoa yako, omba Mungu arudishe nyuma ili Bwana ajitukuze tena katika ndoa yako. Somo hili likusaidie, somo hili linisaidie nami, ya kwamba Bwana ana uwezo wa kurudisha mambo nyuma. Je, unapitia changamoto? Mungu ana uwezo wa kurudisha nyuma changamoto ili zije nyakati ulizokuwa na furaha. Bwana akubariki. Hata sasa jifunze kumwomba Mungu arudishe mambo nyuma na si kuyaondoa mambo. Mungu hakuondoa bahari. Badala yake Mungu alituma upepo kuifanya bahari irudi nyuma ili njia ionekane, taifa la Israeli waweze kupita. Nami ninakuombea wakati huu ya kwamba Bwana atume upepo uweze kusukuma bahari ambayo ilikuwa ni kizuizi katika maisha yako ili njia ipatikane uweze kutembea. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Mtazamaji na msikilizaji, kama ambavyo umeruhusu tujifunze neno lako, tuma uwezo na nguvu zako, rudisha yote yaliyokuwa magumu, vizuizi vyote kwa watoto wako, ili njia ipatikane, watembee na kuvuka salama. Asante Bwana kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Mungu na akubariki sana.